Mwanga uko vizuri. Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba na Skole Babas, bado tukiwa tunaangazia safari ya mwisho ya marehemu Ruth Masi ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa madini ambaye inasadikika aliuawa na mtoto wake na kutupwa kwenye shimo la choo maeneo ya Njiro Arusha. Leo hii tumemstiri hapa katika nyumba yake ya milele maeneo ya Mbuguni wilayani ya Arumeru. Sasa tumepata nafasi ya kuzungumza na kiongozi wa boma kwa kaskazini, koo wanaziita maboma, na huyu kiongozi wa boma yeye ndiye msemaji wa familia kwa siku ya leo. Anaeleza kwa namna ambavyo familia imeshukuru kwa watu walivyosapoti msiba huu, lakini kitu kinachofuata baada ya tukio hili la leo, vikao vya boma vitaenda kujadili hatua kadhaa zikiwemo za mtoto wa marehemu aliyebakia ambaye ni Patricia, ukiacha yule Patrick ambaye anatuhumiwa kumuua mama yake kukamatwa na jeshi la polisi, ataendelea kuishi vipi, watamsimamia vipi? Lakini anaeleza kama Patrick ambaye ni mtoto anayetuhumiwa, mtoto wa marehemu, kutuhumiwa sio kutenda kosa, wakati mwingine inaelezwa hivyo. Je, alipata nafasi ya yeye kushiriki kwenye msiba huu wa kumstiri mama yake? Je, alikuja kuaga kwa namna yoyote ile? Anatueleza hapa. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba na Skole Babas. Instagram nafahamika kama Korumba Le Babas, wakati Global TV nafahamika kama Global Publishers. Unaweza kutufuatilia kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali.
Naitwa Judith Lotuno Mandela, mimi ni mjomba marehemu.
Mjomba, leo hii tumekamilisha safari ya Ruth Masi hapa. Una lipi la kuzungumza? Tanzania wangetaka kusikia kauli ya familia, kauli ya boma baada ya shughuli hii kwenda vizuri.
Kwanza kabisa nashukuru jeshi la polisi kwa kutupa msaada jinsi ya kumtafuta marehemu mpaka alipopatikana. Pili, unajua unapokuwa na tukio kama hili ukaona umati kama huu unafarijika. Sina budi kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tulianza nao na pia wale waliokuja leo kwa kuacha kazi zao na kutumia mali zao kwa kutuunga mkono. Hilo natoa shukrani kwa wote na Mungu awasaidie.
Baada ya hapa hatua gani zinafuata kama boma?
Kama boma hatua zinazofuata ni kwamba siku ya kuanua tanga ambayo itakuwa siku ya Jumatano, boma linakaa na baada ya kukaa tunaangalia kwamba nini cha kufanya. Sasa hivi hakuna chochote kinachoendelea pasipo kikao cha boma.
Na katika hali ya kawaida kwenye boma ikitokea tatizo kama hili, huwa kuna shughuli gani za kimila ambazo mnazifanya labda ili kuepusha ya mambo yasiendelee kujitokeza, roho za visasi na vitu kama hivyo?
Kwa sasa hivi siwezi kuzungumza kwa sababu mimi kuna wahusika kama vile Madagwanani, lakini sasa hivi shughuli hizi ziko mikononi mwa serikali.
Okay. Kuna mtoto wa marehemu wa kwanza ambaye ni Patrick ambaye ni mtuhumiwa, alipata nafasi ya kushiriki kwenye mazishi ya mama yake kwa siku ya leo?
Kusema kweli hakupata na isingekuwa rahisi.
Labda hamkufikiria kama anahitajika, hamkufikiria kama angepasa kutoa salamu zake hata za mwisho kwa mama yake?
Alikushatoa. Alipofanya kitendo hicho ndio alikushatoa salamu zake.
Na yeye hakuomba labda mkamnyima hiyo nafasi?
Wala hatukuzungumza naye. Yuko chini ya ulinzi.
Na hamkusikia hata askari wakisema kwamba anahitaji labda kuja kumzika mama yake?
Hilo hakuna, hatujalisikia. Hapana.
Na mwisho kabisa sasa, nyinyi kama boma, baada ya tukio hili mna lipi la kuongea kuhusiana na jeshi la polisi? Tumeona anayetumiwa ni mtu mmoja tu, hamna hofu labda wanaweza kuwa ni zaidi ya mmoja?
Kwa sababu sisi hatuna ushahidi, mtu anaweza kuangalia vitu hivyo ni polisi, baada ya kuangalia kwa upelelezi wao anaweza kupata kwamba kuna mhusika mwingine mbali na yeye mwenyewe.
Sawa. Japo kuna vikao vya boma, lakini marehemu pia kuna mtoto wa mwisho ambaye alimwacha ambaye ni mtoto wa pekee Patricia. Kama mjomba, mmejipangaje kumuendeleza kufikia ndoto zake kielimu na kimaisha aweze kusimamia mali za mama yake alizoziacha?
Kwa sasa hivi nimesema kwamba hatuwezi kuzungumza lolote mpaka atakapokaa siku ya tatu ndio tuangalia mipangilio ya jinsi ya kumweka yule mtoto bado mdogo, tutamweka katika mikono salama. Yeah.
Na je, kuna watu unaweza kutoa wanadaiwa na marehemu na nini, wanapata ujumbe huu na lipi la kuambia ambao wanaweza na wengine pia wanamdai marehemu, kama boma mna lipi la kuzungumza?
Kusema kweli sikio ndio siku ya kutaja vitu hivyo.
Hiyo siku ya Jumatano.
Ni kwamba huyu je alikuwa anadaiwa au naye anadai, siku hiyo ndio kusema. Alafu ndio usiku pia huyu mtoto atakabidhiwa mtu atakayekaa naye. Kwa sababu pia ile nyumba haiwezi kuacha hivi bila msimamizi mzuri.